Hili dau kwa hakika litasambaza ujumbe na ndiyo madhumuni yetu kwamba kila sehemu za fuo za bahari, kwa sababu hichi ni chombo ambacho kinatembea. Tunajua watu wamejaribu njia nyingi za kubadilisha plastiki, yani kurecycle, na hazijachanganya ulimwengu mzima kwamba watu wametambua yani haya madhara. Sasa tumeunda hichi chombo ili kifike sehemu tofauti tofauti, na ndiyo tukakifanya katika hali mzuri ya kuvutia ili watu waje, ndio tupate kuwapatia taarifa ya madhara ya plastiki. Message kwa watu wa Unguja, tungewapendelea waanzishe usafi katika fuo zao za bahari pamoja na miji yote kuhusu hili janga la plastiki, kwa maana plastiki ni madhara, ni madhara kwa afya zetu, ni madhara katika mazingira yetu, ni madhara kwa wanyama wetu, kwa hivyo ni madhara kwa jumla katika nchi yetu. Kwa hivyo tungewanasihi watu wetu, ndugu zetu wa Unguja, waanzishe mikakati ya kuweza kupunguza plastiki, na ikiwezekana zile viwanda ambazo zinatoa hizi plastiki wafanyie njia mbadala kama makaratasi ya kawaida ya miti pamoja na vitu vingine, lakini iweze kupunguza ili tushirikiane, yeah? Kama ndugu zetu wa Uganda pia mwaka jana wamejaribu kufunga habari za kutumia plastiki. Rwanda pia alianza mbele yetu, Kenya. Kwa hivyo tungewaomba ndugu zetu wa Unguja nao tuweze kushirikiana, kwa maana hii itakuwa ni hatari kwa kizazi chetu kinakachokuja. Vipi tutakisalimisha kizazi chetu?